Yes, ni siku nyingine tena tumekutana mtazamaji na msikilizaji wetu wa Limoz Media. Mimi naitwa Adi Huu ambaye inasababisha mpango mzima kusogezea wewe story zote zinazo trend kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kama hujawa bado mwanafamilia wetu wa Limoz Media, cha kufanya ni kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa tayari umejisajili kwenye familia yetu ya Limoz Media na kuweza kupata story zote zinazo trend ndani na nje ya mipaka. Na story niliyokuwa nayo kwa siku ya leo, kutokana na vuguvugu la bifu kati ya Alikiba na Diamond Platnumz huko kunako mitandao ya kijamii, bifu hilo ambalo limeonekana kuibuka tena upya limeendelea kuleta tena picha ya kwamba watu hawa huenda bado wana lile lile bifu la tokea muda mrefu, ambapo mpaka sasa halikuwahi kujulikana wazi kuwa tofauti zao hizo kuwa zinaletwa na nini. Kwani msanii Alikiba na msanii Diamond wanaonekana kuwa na tofauti za muda mrefu. Tukienda kwenye pointi sasa juu ya kile kilichotokea mitandaoni ambacho kimeshangawa na wengi ni kwamba Oktoba 30 Diamond Platnumz alikuwa akiongea na waandishi wa habari juu ya Wasafi Festival itakayofanyika jijini Dar es Salaam, na Diamond aliongea mambo mengi juu ya show hiyo kuwa ikisifiwa sana kuwa itakuwa ni show ya kitofauti, pamoja na kuwataja baadhi ya wasanii ambao wataperform. Akiwa anaendelea kuongea na waandishi wa habari, Diamond alimgusia Alikiba, kitu ambacho kinaonekana ndicho kilicholeta tatizo kwa upande wa Alikiba na kufikia kumuibukia Diamond na kumjia juu kwa kumjibu. Diamond alipokuwa akiendelea na kuongea na waandishi, alisema tamasha la Wasafi Festival litakuwa kubwa sana, na aliongea na Babu Tale juu ya kuzungumza na Alikiba, ikiwezekana na yeye pia ataperform kwenye tamasha hilo. Baada ya kauli hiyo ya Diamond, sasa muda mchache baadaye msanii Alikiba alimuibukia Diamond na kumjibu. Alikiba alimjibu Diamond kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aliposti picha yake na kuandika hivi, nikinukuu, "Usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta. Mabano, unikome, mwanaume huwa anaongea mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi, watu wajue unachonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hatokuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha njema." Akamalizia kwa kumtagi Diamond #KingKiba. Hayo ndio aliyoandika Alikiba, ambapo ukisoma vizuri unaelewa kuwa Kiba anaeleweka kama vile kuna fitna nyuma ya panzia ambazo huenda akawa anafanyiwa na Diamond, lakini Diamond akija mbele ya waandishi anajifanya kama hana tatizo naye. Hilo ndo limeonekana kugunduliwa na watu kupitia msemo wa unaniibia penseli alafu unanisaidia kuitafuta. Na Alikiba anaonekana ana mengi zaidi kwa kupitia kauli nyingine aliyosema ya unikome, mwanaume huwa anaongea mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi, watu wajue unachonifanyia kwenye hilo tamasha hatokuja mtu. Kauli hii pia inaonyesha kuwa kuna jambo nyuma ya panzia na Alikiba ameamua kunyamaza tu. Swala hili la msanii Alikiba kuamua kumjibu Diamond live bila chenga kupitia Instagram, wengi wamelichukulia kama swala la serious sana kwa Alikiba kumuibukia Diamond na kumpa makavu bila chenga. Kwani Alikiba mara nyingi huwa haonekani akijibujibu vitu hivi katika mitandao ya kijamii. Haya mtazamaji wangu, hilo ndo limeweza kujili kunako Instagram na mimi nikaona sahihi kama nitakusogezea na wewe hapo. Pia unaweza kuniambia una lipi la kusema juu ya swala hili mtazamaji wangu kwa kuniachia comment yako hapo chini na mimi nitaisoma. Mimi naitwa Adi Huu kutoka hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.